Nataka kuuliza wenzangu niwapatie challenge moja wakiongozwa na kina Right Right. Hii town yetu lazima tujifunze siasa tukiangalia kanda zile zingine za Kenya. We are the minority in Mount Kenya, especially the people of Nanyuki. Maanake hii kaunti yetu ya Laikipia tunaambiwa tuko Rift Valley kwa sababu ya Nyahururu. Tunaambiwa tuko kwa ASAL, arid and semi-arid areas because of Laikipia North. Tunaambiwa tuko Mlima Kenya kwa sababu Ishuga na Mount Kenya iko hapa. Sisi wakati nyama inagawanywa tunawachangwa kwa sababu tumeshindwa kujipanga. I want to challenge you as we give a decent send off to our friend. Mahali mnaketi, endeni muongee. Tunaweza kuwa tumetafuta hii serikali ya William, tumeitafuta mpaka amekula Biblia, ameinua, amepiga kiapo na ameweka chini. But we may not benefit the much we should. Because jirani yako hatawahi kuombea mkate, kwanza alishe watoto yake. And I'm challenging politicians. Personality politics will never help us to make our county great. I want to emulate the same ladies I've sat next to from the Meru County. When Kiraitu Murungi was a minister, for the many years he has served, Meru County, hakuna nyumba ya mtu utakuta mtu ameajiriwa na GOK ako na payslip imetoka kwa serikali. It's only in this town utakuta ile mtu mkubwa kwa serikali ni dereva ya GK, kiroli ya GK ama gari ya mdosi ya GK. I've told my brother Wakava, I'm not going to give up. I will continue singing. Mkisema Waruguru anatusiana na nyenyekea, nawaambia mimi ni mtoto ya shosho yangu na shosho achunangi mtoto, labda hii kiherehere ilitoka kwa nyanyangu, sina ubaya. So people, let's learn. When you look at the counties, the coast counties, Governor Kingi sasa amefanywa speaker wa Senate. Kingi hajamaliza hata miezi 5, hata mama angepata mimba angekuwa amezaa, ameapishwa, amefanywa speaker wa Senate. Aisha Jumwa ako pale anagojea bendera. Kilifi Kwale Governor Mvurya anagojea bendera. Hizo ni coast region. It's like literally every county other than the county of Mombasa wanategemea kitu kwa serikali. Je, sisi tunajipanga aje? Nimeona Mithika Linturi ameoshwa na Wameru wao akakuwa nyeupe kama pamba. Anaambiwa Mithika apewe kiti. Waruguru akisema William Ruto rais wetu alisema serikali yake cabinet yake itakuwa 50% wanawake, iko watu wanakasirika sana ati Waruguru wanaongea. Siasa usipoongea nini utapata? Hata maombi wanasema pray and you be given. And therefore I'm sending my prayers to the church and the people of Nanyuki and Laikipia. Pray for us that in the cabinet list ya William Ruto, one of our sons or a daughter akuwe pale. Na mimi nikiwa pale na hii kiherehere yangu na maombi, mimi najua mambo itabadilika na hata sadaka na tithe itaongezeka katika makanisa zetu na maisha iendelee.
Asante.
Wale wanakasirika kwa siasa, Waruguru wanaongea, oh, you are telling William Ruto how to work. I'm not telling William Ruto how to work. I'm simply speaking out because in politics if you don't express your interest, utawachwa tu hapo. Utakuwa ule jamaa, wewe kazi yako ni kupeleka dem Java, unanunua kahawa, usemi nini unataka. Siku ya harusi, wewe kazi yako itakuwa ni kazi ya kukua waiter, uwapelekee soda pale kwa high table. So me, I'm expressing my interest. Pray for me. I would love to serve in the office of the cabinet secretary, particularly because we said we want 50% of the cabinet ikuwe ni ya wanawake. Wale wanakasirika kule Nairobi, wengine hata ni wale wako na viti, na wengine mko na historia ya kutunyanyasa. Kaunti ya Nyeri mumekuwa na mabendera zaidi ya mbili tatu kwa serikali ya Uhuru Kenyatta. Serikali ya Kibaki mlikuwa na bendera, ni wakati wetu. And I'm teaching you this very last one. Look at the pastoralists. And I'm very happy to see Madam Helen pale for one more day. The pastoralists wanaongeanga kimoja. Wanasema sisi ni wachache, wacha tushikane. Nanyuki sisi ndio Kikuyu minority katika hii mlima Kenya. Tushikane. Waruguru kabatira gucie Wakaba. Wakaba agucie Helen. Helen agucie Right Right. Twabatire uguo tubadilishe hewa. May the Lord bless you. Do you good. I will rush to Soli kwa dhati kwa familia ya Wanjohi, kwa Makena ambaye anafanya kazi na National Police Service. Nimeona wenzako hapa. Tuseme tumeungana hapa na kutenga masaa yetu so that we walk with you this journey today and make you feel that you are not alone. You are important to us, and this man lying here Alikuwa rafiki wetu and we shared the joy of living with him at every given moment. Nitume salamu zangu kwa wale wote ambao ni wageni na mara ya kwanza kutembea kaunti yetu, tuambie asanteni kwa kukuja kutushikilia. Huyu rafiki yetu Wanjohi ni hustler mwenzetu. In fact, wakili Wanjohi ungekutana na yeye baada ya kazi ungeshangaa kama ni yule anakuanga kule kotini. He had a strategic position karibu na the Standard Chartered Bank, mahali alikuwa na rafiki yake akiongozwa na Right Right au akina Jose, wanaketi pale wanapiga gumzo mtaani, and he used to offer pro bono services to most of us in the streets. And therefore this is a man of the people. I am not ashamed to say that he has served greatly society and he has improved the visibility of the town of Laikipia na kutusaidia pia zaidi kuweza kutetea haki za wanawake, watoto wasichana na pia watoto ambao wanadhulumiwa katika jamii yetu. I want to ask the LSK team who is here, tuendeleeni kusaidiana katika hii serikali tumetengeneza. We want you to play your part and your role without any fear or intimidation. Back those days of Mercy Wambua, wakati maofisi zenu zilikuwa zinafungwa, imeisha. We want you to serve justice to us, to serve justice to this country, and to protect the fidelity of the constitution and its people, because we are the people. Na sisi Wanjiku tunawategemea, mtusaidie kuweka serikali mahali ambapo inafaa. Wale wengine sisi raia wale ambao tunafanya hustle zetu, we have made serious commitment to you as a government. Na mimi naongea kama hustler, naongea nikiwa serikali na power ka delegated kadogo ile ya backdoor. Nataka kusema we are committed kuhakikisha ile promises zote tuliwapatia wakati ya uchaguzi zitaweza kufika. The church, we indebted to say thank you because we came to you praying mtusaidie kuombea taifa la Kenya damu isimwagike. And for the first time we saw the church leading from the front. Walisema Kenya kwanza, kanisa mbele. Shukrani zetu na shukrani za bosi yangu, and we look forward to work with you. We look forward kuona Laikipia tukiweza kushikana.